Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Siku nyingine hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumapili nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019, nikukaribisha hapa na kukusogezea vichwa vya habari kila siku ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, utatuia radhi, siku ya jana hatukuweza kuwa hewani kutokana na matatizo ya umeme ambayo yamejitokeza upande huu, mpenzi mtazamaji, lakini tunashukuru Mungu siku ya leo mambo yamekaa vizuri, na kama kawaida na kuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza siku ya leo Jumapili nzuri kabisa. Na kama wewe ndo kwanza leo umeingia katika channel yako hii hapa, basi nikukaribishe na nikuweze kukuelekeza jinsi ya kufanya, ni kuweza ku subscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwa kulipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Na kama kawaida, mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati nianze kuletea hivi hapa vichwa vya habari, na nianze na magazeti ya michezo na gazeti la michezo leo ni moja tu mpenzi mtazamaji, lakini limepamba habari ya Simba tu. Kama unavyojua jana Simba wamewafanya kitu mbaya Waarabu, basi katika upande wa magazeti yote yote ya michezo leo ni Simba, Simba ndo habari ya mjini, hakuna kingine zaidi ya habari za Simba tu. Kama unavyoona hapo wanakuambia Simba fantastic, Kagere Okwi waua Waarabu pamoja Yanga wamenuna, Zahera ashindwa kujizuia kabisa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Arsenal, someni hiyo. Ya ndio magazeti ya michezo, nilikuwa nakwambia na gazeti moja tu kama unavyoona katika ukurasa wake mbele umewapamba Simba tu, na katika ukurasa wa nyuma basi ni Arsenal ndio nakwambia someni hiyo, mpenzi mtazamaji. Twende sasa katika magazeti ya Head News. Tuanza na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia Shante Maalim Self ni msaliti aliyekomaa. Wanakuambia Zitto asutwa, Asadi azidi kubanwa. Wanakuambia msomi aiunga mkono kauli ya Ndugai, asema CAG hana kinga ya kutokuhojiwa. Pia anakuambia muonye Zitto anapoingiza siasa. Wanakuambia Shein miaka 55 Zanzibar imekuza uchumi wake pamoja na kuongeza mapato. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari ya miaka 55 Zanzibar, anakuambia hiyo. Katika ukurasa wa nyuma kama kawaida ni kukwambia habari za michezo ni Simba tu leo, anakuambia JS Saoura hoi, Simba yaipiga 3-0, wampa raha Majaliwa, Okwi afanya yake. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, unaona hapo ni Simba tu wamepamba. Wanakuambia Azam leo ni leo, kama unavyojua Azam na Simba, Simba tena leo wanaingia tena uwanjani kukipiga na Azam. Kwa hiyo mambo bado ni moto katika upande wa Simba. Tuingie katika gazeti la Nipashe, wanakuambia Tembo amua mwalimu akijaribu kuokoa mtoto. Wanakuambia Mnyika amvaa Spika Ndugai, anakuambia ibuka na kuunga mkono kuwa bunge ni dhaifu, ataka viongozi wa dini pamoja na wanaharakati kutoa neno. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari, na pichani anaonekana hapa Dr. Shein siku ya jana alipokuwa akisherehekea mpenzi mtazamaji miaka 55. Anakuambia TRA sasa yawaita wahitaji vitambulisho. Anakuambia Zitto kuanika majibu ya Jumuiya ya Madola. Anakuambia Simba ya watesa Waarabu. Pia anakuambia ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Spurs yajipanga kuikabili United. Wanakuambia tambo za tawala fainali Mapinduzi. Simba tu kama unavyoona leo mpenzi mtazamaji, wanakuambia Simba ya watesa Waarabu. Kocha JS Saoura asema alijiandaa kupokea kichapo huku akielezea timu yake. Haya, unaona ndio habari za Simba ambazo zinatawala katika upande wa magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji. Tanzania Daima ukurasa wake wa nyuma anakuambia Spurs kuwazima Man United leo, hilo ni swali. Wanakuambia shikamoo Simba Sport Club. Wanakuambia Simba pamoja na Azam FC ni show ya Wapemba. Wanakuambia wagombea Yanga wapagawa kuahirishwa uchaguzi. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kama unavyoona hapo Kagere kama kawaida ni mzee wa jicho moja, anafunika jicho moja. Amepiga mabao mawili jana mpenzi mtazamaji, na Okwi akawa amepiga bao moja.
Huyu ni Mnyarwanda na Okwi ni Mganda. Kwa hiyo hizo nchi mbili siku ya jana basi vijana wao wamefanya kazi katika klabu ya Simba. Haya, tuingie katika gazeti wanakuambia wagombea wapagawa kuahirisha uchaguzi Simba. Tuingie katika gazeti la Mwananchi, wanakuambia mapinduzi Zanzibar, Sultani apinduliwa, Okelo agawa vyeo kama njugu, ukurasa wa 8. Anakuambia mahubiri ya Jumapili unavyoweza kupona kupitia damu ya Yesu. Wanakuambia wapinzani wamjibu Rais Magufuli, wanakuambia wanasema awe na moyo wa uvumilivu. Anakuambia aweke kipaumbele cha taifa mbele kwa kuwa nchi ni kubwa zaidi ya mtu yoyote. Hayo ni maneno ya wapinzani, mpenzi mtazamaji. Wanakuambia makosa 8 ya bodaboda yanayogharimu maisha ya watu. Dr. Shein ajivunia mapato kuongezeka Zanzibar, ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia sheria mpya ya kuhamisha maroli 600 Tunduma. Wanakuambia Simba ya ua Dar es Salaam. Wanakuambia mswada wa vyama vya siasa waendelea kukosolewa na kupingwa. Haya, kwa chini hapa nakwambia mtoto wa miaka 16 kada, mtoto wa miaka 16 pamoja na kada wa Chadema wapotea mazingira ya kutatanisha. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako ili hapa la Mwananchi. Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma kama unavyoona hapo huyo ni mnyama Okwi, mpenzi mtazamaji, hapa aliwamia Waarabu wakaanguka, afu akapita na mguu wa kushoto akanyosha shuti moja matata sana, akawa ameshawaacha Waarabu hoi. Wanakuambia Simba yajipigia tu Waarabu, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo. Tuingie katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia JKCI yaokoa maisha ya wagonjwa 3320. Pia anakuambia Simba ya ipa kipigo cha nguvu. Wanakuambia ubunge 2020 ni mwiba kwa wateule wa JPM. Anakuambia onyo la Dr. Bashiru la ashiria mwisho wa viongozi wanaocheza rafu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pichani anaonekana huyu hapa rais wa Zanzibar akikagua gwaride. Wanajeshi wametulia vizuri kabisa, naye akipita pale kwa madaa taratibu. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Dr. Shein aeleza mafanikio ya serikali yake. Anakuambia mswada vyama vya siasa bado ni moto. Pia anakuambia urais DRC wapingwa mahakamani. Ukurasa wa 28 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika mambo ya siasa bwana, vitu kama hivyo waga ni vipo tu, mnaenda mahakamani, lakini mwisho wa siku aliyechaguliwa waga amechaguliwa tu. Haya, West Ham ainyosha Arsenal, ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kama unavyoona tena hapo Okwi akipewa pewa kidogo pongezi hapa, nakwambia Simba hii haibagui bwana, yaipiga kipigo cha nguvu. Saura Okwi Kagere waongoza mauaji. Tuende katika gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo nakwambia Biteko awabana watendaji Wizara ya Madini. Waziri wa Madini Doto Biteko amewataka watumishi wa wizara na taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo kuyasikiliza maagizo yaliyotolewa na Rais John Pombe Magufuli ili kupata uelewa wa pamoja. Ukurasa wa 3 unaweza kuendelea na hii hapo habari. Wanakuambia mapato ya paa Zanzibar, sherehe za mapinduzi Zanzibar. Kama unavyoona hapo pichani, huyu hapa Rais wa Zanzibar akiingia, mpenzi mtazamaji, katika uwanja wa Karume hapo, akipungiwa mkono kidogo hapo. Haya, wanakuambia Tanzania yageukia soko la utalii Uholanzi. Wanakuambia Shein haimiza uzalendo kulinda muungano. Wanakuambia Simba yaanza vyema ligi ya mabingwa. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia Fabregas ajiunga rasmi Monaco. Wanakuambia Arakeli aujiwa na polisi. Simba hii ni noma ya mgaragaza Mwarabu 3-0. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Habari Leo ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mimi Nikukaribishe siku nyingine ambayo ya kesho tukutane tena hapa asubuhi na mapema katika chaneli yako hii hapa. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe chaneli yako hii hapa, basi fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako liko Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na kila siku asubuhi na mapema unakuwa unapokea magazeti haya hapa. Nikutakia siku njema, tukutane kesho asubuhi na mapema.